Basi basi. Sikia, msilete nani.
Hivi nyinyi mbona wanaume mnakuwaga mbwa tena nyinyi mbona mnakuwaga mbwa?
Before hatujaendelea na hii video hapa. Je, unatamani sana kuingiza kipato kupitia YouTube au umepambana sana kutimiza vigezo kwenye YouTube yako na haujafanikiwa? Basi Mr. Raymore niko hapa kama suluhisho lako. Nitafute WhatsApp kupitia namba hii hapa ili tuweze kujenga familia pamoja na kukusaidia kutafuta subscriber. Lakini kama hujasubscribe channel yangu ya YouTube, na kuomba sana nisaidie kusubscribe hapa chini, ila kama unataka kuona notification pale ninapokuwa na post unakuwa kwanza kuona, basi bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha na utakuwa umejiona kama familia. Ciao.
Sasa nikuulize, hapa ni kituo cha polisi kuja kunitafuta?
Kwenye nini sasa? Wewe mbona umefika hapa? Sio kituo cha polisi, mbona umekuja?
Ah, basi sawa. Poa.
Oh, Abduli, sasa unamwachaje
Wewe vipi kwani wewe?
Oa, no.
mpenzi wako? Sikia mwanangu, usiondoke.
Sijaja naye mimi.
Ah, ngoja mwanangu, sikiliza basi mwanangu.
Eh. Oa, mimi ni rasta mwanangu,
Hapo usimbembeleze,
Sikia,
usinipime, sawa?
mwache aende. Mimi nataka
tunaongea kiume,
No,
nijue tu
tunaongea
nisikize, mimi ni
mwache
kiume.
rasta, usinipime, sawa?
aende.
Ah, sio kama nakupima mwanangu.
Yaani wewe mwache aende.
Sasa huyu mwanangu, issue ya mwanamke na bwana, tumeona tumwache Abduli aende bana.
Umeona?
Sasa okay, dada, kwa what next?
Umeona lakini.
Kwa tunafanyaje sababu?
Yaani mi sikutegemea kama nikuja kunizalilisha hapa. Yaani kwa sababu alichokifanya huyu mimi nikuja kunizalilisha. Alafu mimi hivi sio vitu vyangu kabisa. Mimi ule nimetoka naye mbali, ule sio mtu tu nimekutana naye barabarani. Miaka 6 sasa hivi tunafunga. Anakuja kunifanyia vitu vya ajabu kama hivi.
Kwa sasa nikutafutie mchumba au tufanyaje?
Ah, oya, yaani mimi sitaki tena sasa hivi. Yaani mimi sitaki habari za mapenzi, si mchumba si nini sasa hivi.
Sababu umeona, ngoja nikwambie, umeona hivi huyu anavyokuchezea, kuna watu huko wanawaza watakupata lini.
Yaani shikilia hapo hapo. Yaani sio watu wanawaza, watu wananihangaikia. Mimi na kasoro gani babu? Wewe uje niangalia vizuri ninyanyuke nini? Nyanyuke. Na shida gani mimi hapa?
Watazamaji, fine.
Eh? Na shida gani? Labda waulize watazamaji.
Hauna shida.
Kwamba
Unatembea, unaongea, hauna shida.
na ubaya huo kukosa mtu wa kunipenda mimi. Mwacha, achana naye. Mwenyewe nilikuwa namstiri tu mtu mweusi kama kiwi ndugu yangu. Eh? Ana uzuri gani yule? Ana nini yule? Eh? Mimi mwenyewe nimemwonea huruma. Yaani mimi watu wananishangaa, wewe unampendea nini? Mtu ana taila, mimi natoa hela zangu nampa yeye, naenda kambi sio wapi? Haya, ashuti leo, ashuti kesho mpaka aje kutoboa ndakuwa kanumba au? Atafika wapi yule? Nani mkoba wangu si nimekaa.
Mkoba wako yule pale. Ah. Yaani issue ya Abduli imekuwa nzito, lakini so far so good. Nitamani
Yaani mtu unakaa jitu unakaa unalihudumia, unafanya kila kitu wewe ndugu yangu. Yaani mimi mpaka dakika hii nakwambia wanaume wote mbwa. Yaani mimi sasa hivi mtu asinisemeshe, asiniongeleshe. Alafu yule mimi nitamalizana naye.
ngoja ngoja naku ngoja. Oya.
Oa, mimi siwezi kuondoka, naomba tuondoke.
Sasa mwanangu, mbona
Naomba tuondoke.
Kakaangu mimi naomba nisaidie. Sasa mimi nikijibizana naye mimi nitaumizana. Alafu mimi sitaki mambo hayo.
mwanangu sikia.
Wewe ulishaenda nenda babu.
Kwani shida nini? Eh, sawa, kwani shida nini?
Wewe ulishaondoka unataka nini sasa?
Shida nini? Mimi siwezi kuondoka bila wewe hapa.
Wewe umekuja na mimi hapa.
Wewe mbona uliniita mimi hapa?
Oh, mwanangu sikia. Sasa yani mpaka nashindwa sasa sijui nifanyaje. Mwanangu wewe hapo umemtaja Saumu kwenye simu. Sasa unaacha kesi unaondoka. Kwa sasa unatakiwa usolve kesi kama nilivyokushauri. Wanaume siku zote waga hatuachi kesi. Yaani kwamba unaiachia tu hewani hewani. Lazima usolve mwanangu.
Naomba tuondoke sasa.
Sasa hiyo issue ya kuondoka lazima urealize hapa kila kitu mzee.
Muulize kwanza tunaenda wapi? Yeye ametoka wapi? Alafu anataka na mimi wapi? Uko kambi au ndio tuende wapi?
Naomba tuende nyumbani.
Nyumbani kwa nani?
Nyumbani kwetu tunakoishi.
Wewe unalipa kodi wewe? Unalipa kodi? Kakae jimu kulipokuwa sasa. Si ulikuwa jimu nenda.
Sogea mwanangu huko, labda tuongee. Sogea ongee naye huko. Yaani unajua hapa mimi naweza ngoja nikushauri Husna. Mimi nakushauri kitu kimoja, sitaki mgombane, sawa? Sogea hivi. Sogea. Sogea, usiogope. Au unamuogopa?
Sasa mimi nimeogopa huyo.
Unamuogopa?
Anang'ata au?
Sawa, sasa mwanangu. Sisi hapa bwana, swala la kukuita wewe kwa swala la ugomvi. Japo wewe umelipokea kama kiugomvi ugomvi fulani, lakini kwa sio ugomvi. Huyu dada yeye anakupenda alivyoniambia. Umeona? Lakini sasa wewe umebadilika sana kulingana na matukio ambayo unamfanyia. Umeona? Ndio hicho ambacho kilikuwa kinamuuma zaidi. Sasa na wewe ulivyokuja, mbali na kumtaja Saumu, bado umekuja ukaanza kujibu shit. Umeona? Ni kitu ambacho kimemuumiza.
We uko upande wa nani?
Mimi siko upande wa mtu yeyote hapa. Siko upande wa mtu yeyote. Ila mimi Ila mimi nachojaribu kusimamia hapa pawepo usawa kama dada alivyoomba. Kwa hiyo sisi tuko usawa.
Lengo lako ni kuweka nini? Sasa kwa nini unaniuliza maswala kunibana mimi, kuniuliza kunibana bana sana mimi?
Unajua ukishaweka vitu wazi vinakuweka huru. Si unanielewa?
Sasa kipi ambacho unataka kufahamu wewe unataka kujua?
Kwa sababu eti dada, hebu labda yeye ndo aulize. Dada, hebu muulize wewe, maana mimi nikiongea naona kama
Mimi achonchosha huyu mjeuri. Yaani huyu mjeuri kwa sababu mpaka dakika hii ameshaharibu. Alafu unamsikia majibu yake anavyojibu. Sasa mimi nishaambia nenda, yeye mwenyewe kaenda karudi. Karudi haeleweki. Unataka nini? Funguka. Wewe si ndio umerudi hapa au?
Nahitaji tuondoke nyumbani.
Tuondoke kivipi? Yaani tuna misingi gani ya kuondoka pamoja yani?
Kwani mimi ndio kwanza tunaonana hapa?
Hebu nisaidie. Labda mimi ndo sielewi.
Sasa nikuulize, leo unataka kulala hapa?
Wewe unajua mimi kama nimelala hapa jana, juzi, wiki mbili zote unajua mimi nalala wapi? Mimi ndo nimehamia hapa, ndo nakaa hapa sasa.
Sijui kanisababishia matatizo akajua ni nalala kwangu. Kaka,
Sikia kaka. Mimi nataka nyoshe maelezo. Kwa sababu mpaka dakika hii kashaharibu. Nataka yani kwa sababu mimi kilichonileta hapa nitaka nijue nafasi yangu. Sababu mimi nishaijua. Sasa hapa tunataka yani anatusuluhisha nini? Kwa sababu mimi huyu ana mwanamke wake.
Hebu nikuulize kitu kimoja. Wewe umekasirika nini? Kilichokufanya uje hapa?
Naomba maiki kaka. Simu zangu ulikuwa upokei kwa nini? Mimi niambie tu hapo wiki mbili zote ulikuwa upokei simu zangu kwa sababu gani basi?
Nilikuwa niko set na shoot.
Nikuombe kitu bro.
Sijapokea simu kwa sababu nilikuwa niko set na shoot. Nyinyi si ni watu wa video production? Mnaelewa msanii anapokuwa yuko set?
Naelewa, hata nilikuposha muelewesha, lakini
Ni kitu gani ambacho unatakiwa uzingatie sana?
Unajua siwezi unajua productions zinatofautiana kila production.
Iko hivi, Unaposhoot, sawa, ukiwa uko set huwezi kukaa na simu. Sawa? Kuna script, kuna vitu vingi vya kuzingatia.
Kwa hiyo leo ulikuwa nayo wapi leo? Wakati wewe anakupigia mbona umepokea na umekuja hapa?
Nilikuwa niko mazoezini.
Sawa, sasa
Wewe unanipigia simu ni kwamba niko wapi?
uzuri ya wewe ulikuwa unasikia amesema yuko wapi?
Sasa kama alikuwa anasikia anataka ugomvi wa nini au anataka tubishane nini?
Sikia mzee.
Kanipigia simu niko mazoezini. Nimemaliza mazoezi nimekuja kumsikiliza. Hoja ambayo aliniitia mimi sio hii. Sawa, amenitia hoja ya kazi. Bwana njoo tuzungumze kazi, ndio maana nilikuwa niko hapa. Au ulipiga simu sasa bwana mimi ni malaya nakuja tu njoo kama vipi? Si ni kazi ndio ilinileta hapa. Mimi sijafuata hapa wanawake. Wewe umemind nini au kitu gani ambacho kifanya ukasirike?
Kwa hiyo kwa maana hiyo, yani mpaka dakika hii hajanikosea kitu, si ndio?
Kama kuna shida ya mimi kutopokea simu zako ni kwamba nilikuwa niko location. Nikiwa set siwezi kushika simu. Ile ambayo ninapokuwa niko free tunazungumza. Ina maana niambie wewe tuna siku ngapi tujazungumza mimi na wewe?
Wiki mbili. Wiki mbili.
Mbili una uhakika?
Wiki ya kwanza ya pili.
Sawa, naomba tukazungumzie nyumbani hivyo vitu. Alafu ukitaka kujua ukweli wa hivyo vitu, tutaongozana mimi na yeye moja kwa moja mpaka set.
Unasemaje kuhusu hilo? Yaani sasa nisikilize kwa upande wako. Wewe si bado unampenda mshikaji? Si bado unampenda mpenzi wako? Si bado unampenda?
Muulize ananipenda nipende.
Sasa mpaka sikia. Kaa kwanza kidogo. Ngoja tukae kwanza hapa. Eti mwanangu. Labda nikuulize swali, inaweza kawa swali la uzushi lakini sijui utalipokeaje. Wewe bado unampenda huyo dada?
Nampenda, ndio maana niko naishi naye. Kwani wewe muulize huyu ametoka wapi? Kwamba alikuwa kwao au alikuwa wapi? Alikuwa yuko nyumbani na ni mtu ambaye ninaishi naye.
Sasa umemweka ndani afu umzingatii, simu umpokelei, na maana gani?
Ngoja nikuulize bro. Unajua shida huwa hazijifichi, sawa? Mtu akiwa na shida tunacho unamuona huyu ana ziki au ana shida. Unafahamu huyu mwanamke ana shida? Muangalie wewe mwenyewe unavyomuona ana shida.
Sasa unajua mimi kumwangalia mtu hivi, unajua shida.
Uko naye muda mrefu. Toka ambako unanipigia simu niko mbali ulikuwa uko naye. Muangalie tu unavyomuona ana shida.
Dada una shida? Labda najua kuna shida ambazo zipo ndani.
Kwani hichi kitu ambacho tunazungumza ni lazima kurekodi hapa sasa hivi. Hatuwezi kusolve pasipo na kuchukuliwa nani?
Sasa pakiwepo na ushahidi na inakuwa nzuri.
Sawa, unavyomuona wewe ana shida.
Dada una shida?
Mimi sina shida, shida nazileta yeye.
Sasa kwa nini unasema mimi simtunzi au mimi naleta fujo?
Sijasema mimi. Yeye ndo kasema kwamba wewe hapa hujampokelea simu wiki mbili.
Sasa ni hivi, hizo ni changamoto ambazo zinatokea. Sawa. Akitaka kujua kule hicho kitu nimemwambia tuondoke nyumbani. Kesho asubuhi tutaongozana mimi na wewe. Kwa ajili ya kujua kwa nini mimi sijapokea simu hizo siku hizo wiki na sio wiki mbili. Nadhani ni siku tatu tu.
Mtangazaji wangu nikwambie, unajua maisha bwana. Maisha kuna muda mtu anaweza akafanya vitu vikakuvunja moyo kabisa. Yaani mimi mpaka nimefika hapa sikukurupuka. Na wala sikutaka kufikia huko. Lakini yeye mwenyewe amesababisha. Mimi nilikuwa namheshimu. Na afu hivi vitu hamna mtu ambaye anapenda eti vitu vyake vya mahusiano vifike hadi kwenye mitandao, si kwenye maneno watu wanione. Mimi watu wananicheka, mimi watu wananionaje? Eh? So unaona? Sio vitu vizuri. Lakini mtu nimekaa wiki ya kwanza ya pili, mimi nilikuja hapa, nilitaka nini? Suluhu. Tusuluhishwe yaishe. Kwa hiyo mimi sitaki kuwapa watu faida sana. Yaani mimi nataka tu niahidi hapa. Tukitoka hapa. Maana sielewi sana hiyo sana ya aina gani. Simu zingine anapokea, zingine hapokei. Message zingine anajibu, zingine hajibu. Hiyo kitu mimi, yani hiyo kitu imeniuma sana. Yaani achana sio kumtaja sio nani Aisha sio Ashura, mimi sio shida zangu. Shida zangu yeye mimi anizingatii. Alafu mimi nimetoka naye mbali. Mimi yani kama nilivyokuambia mimi nilikuwa naiba hadi hela za mamangu za vikoba sio za nini. Nampa yeye anajua, muulize hapo mwambie akatae hapo mbele za watu. Alafu anakuja anafanya vitu vyeusi. Kwa hiyo inakuwa sio kweli. Mtu ambaye amekuvumilia unavyomkatisha tamaa. Wasichana wengine yani unafikiri msichana ananiangalia mimi saizi hapa anaweza kuchukua hela yake ampe mwanaume wake tena? Si anaona vina maana.
Unajua Husna, wewe unashindwa sana kutumia kitu kinaitwa busara. Sawa? Kuna maneno ambayo unazungumza, wewe huwezi kuniheshimu ukawa unaongea kauli kama hizo. Sawa? Vitu ambavyo unazungumza wewe sasa hivi ni vitu vya kunivunjia mimi heshima.
Swala la hela swala ya kuvunjisha.
Ah no, nisikilize.
Mnasaidiana kwenye mahusiano.
No, ana discipline ya kuzungumza. Mimi sitaki hapa, sija kwa kubishana kuzungumza mtu, sawa? Wewe hujui kichwani kwangu mimi kuko vipi. Kwa hiyo ambao mmeniletea leo, sawa? Nilichokuja mimi hapa kufuata ni kufuata tu mke wangu tuondoke. Basi. Naomba tuondoke tukazungumze nyumbani, issue nyingine sijui simu ilifanya sijui vipi, tutaenda kuzungumzia nyumbani.
Sasa mwanangu, unaonaje muyamalize hapa, yani muondoke hapa in peace. Yaani msiwe kila mtu na ego zake, huyu ana hasira hivi, huyu ana hasira zake. Unaonaje?
Shida iko hivi. Mimi hapa sina kosa ambayo yeye nimemfanyia. Sawa? Ehe. Kile ambacho yeye aliorozesha kama ni sababu au ni kosa ambalo mimi nilifanya kwake yeye, si ndo manake? Nimemwambiaje? Majibu yake au ukweli wa kitu ambacho yeye anahisi ana wasiwasi nacho kwamba labda niko kwa wanawake, na mdharau, sipokee simu zake, sawa? Tutaongozana mimi na yeye kesho mpaka seti. Sawa? Ili akaone.
Huko mnaposhutia. Sawa.
Utaenda?
Mimi naenda. Na nataka nikajua utaratibu pia ukoje. Kama ndo anakaa wiki mbili zote hizo na wengine je wanaongea na watu zao ongei nao. Au labda wananyang'anywa simu wanafichiwa.
Sasa mimi siwezi.
Tumeshamaliza, tunaweza tuende basi.
Mimi nafikiri mpaka hapo tumemaliza, si ndio? Ila shikaneni mikono basi kama mmeweka peace. Au asemaje? Dada, mshike mkono mwenzako. Mimi nataka niwaunganishe, yani muwe muondoke in peace. Sawa? Hataki.
Unajua nini?
Nakusikiliza.
Mimi sielewi kwa nini amefanya hivi vitu vyote yani.
Huyu anakupenda mzee. Si unajua wanawake walivyo.
Sasa ndo uniletee vitu kama hivi, mambo mengi kama hivi. Hii si micholesho hapa, anafanya mwenyewe nazongwa tu.
Sasa unajua mkiwa wenyewe hamwezi kusolve. Sasa akikuleta sehemu kama hii kidogo, hata kuna kale kauaibu cha watu ukiwaona kama hivi, utarahisisha mambo mzee. Mambo yasiwe mengi au vipi?
Haina noma, fresh.
Kwa sasa okay, kama Husna wewe umesema jamaa unampenda bado. Kwa sasa naombeni tuungane kwa pamoja, tushikamane, yani tupeane mikono. Yani kama hii swala tulimalize hapa, muondoke in peace. Yani hata kwa furaha, kesho utaenda huko set utaangalia kama kuna issue ambazo mbili tatu. Uzuri kasema kwamba issue ya Swaumu kataja tu kwa sababu hakuwa anajua pia anaongea na nani. Kwa mimi hiyo issue siwezi kuitetea tena 100% kwa sababu ndo kaongea. Sawa. Kwa sasa kinachoangaliwa hapa, simama. Simama tumalize. Mwanangu, Huyu mkeo anakupenda mwanangu. Wewe simama tu mwanangu, tumalize, tumalizane tu. Tupeane kama ni mikono bwana. Watu mpe mkono mchumba wako. Bwana. Dada, hapo si umeridhika? Umefurahi? Usikasirike tena. Sawa.
Imeisha.
Imeisha.
Sema unajua nini? Mimi niongee kitu ambacho kiko wazi. Mimi hizi issue sizipendi.
Sasa mkeo anazipenda.
Mimi no, ngoja sema hivyo ila iko hivi. Mimi nimekwambia uhalisia. Sawa? Hii hapa ni jioni, afu ni usiku, muda umeenda, sawa? Wewe kama ningekuzuru ingekuwaje?
Kunidhuru inakuwa sio rahisi sana kwa sababu pia umenikuta sehemu ambayo ni safe.
Mimi huwa siangalii hicho, siangalii hicho. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Kila mtu ana namna anavyoishi. Sawa? Hizi issue za mitandao sio nani, mimi ni msanii, sawa? Sawa, mimi ni msanii lakini kuna namna, kuna vitu huwa sivipendi.
Sio? Lakini ili swala ambalo limefanyika hapa kuwapatanisheni, wewe limekuchukiza?
Limenichukiza kwa sababu ya namna mlivyonipokea na mlivyoniandaa hivi.
Sasa nafikiri tungekwambia kwamba kuna nani na nani hapa ungekuja. Yaani ningekupigia simu bwana, nipo na Husna hapa. Njoo hivi na hivi, ungefika? Usingefika. Sema kweli, usingefika.
Yaani ni hivi.
Tumeandaa uongo ambao ni unajua hata Mwenyezi Mungu anasema kwamba danganya pale ambapo unahitaji msaada.
Si ngoja tuende mwana, tuondoke.
Umemaliza. Poa.
Acha mambo ya mikono.
Sasa nipe mkono mzee. Da. Poa mwanangu. I say, ngoja niwafungulie.
Mwanangu kuwa makini.
Au sio? Da. Oya, hicho kidali nataka kupewa mkono bwana. Bwana, I go by the name Ray. Leo nilikuwepo na wageni bwana, lakini pia usisahau kuna udhamini wa Tronics, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja Kariakoo, mtaa Likoma na Grey. Delivery wanafanya, vifaa vyao ni bei nafuu sana, wapo Kariakoo. Namba zao ni hizi hapo, lakini pia nyuma ya kamera yuko G Maker, G Machine. Tumemaliza hilo swala letu bwana, jambo letu limeisha. Ciao. Tukutane wakati mwingine. Bwana, mbele yenu bwana, hapa kuna chaja mpya kutoka Tronics, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja pale Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey. Sasa hivi wamekuletea chaja mpya. Hii chaja ambayo ni fast charge. Uzuri wa hii chaja unaweza kuchaji simu hizo mbili. Kuna type C hapa, kuna podi ya type A. Wazee wa USB mnajijua. Kwanza uzuri wa hii chaji pia ni nzito, kwanza ukigusa hivi ni nzito. Na ukichomeka kwenye simu sasa inakuonyesha kabisa fast charge kama unavyoona hapo mtazamaji. Hawa jamaa wapo Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, wanauza vifaa vya jumla na rejareja. Ukiingia pale Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, basi ni kabla haujafikia Valentino Hotel kama umetokea Msimbazi A, umeona? Wako pale Tronics Shop Accessories, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja. Karibu sana mteja.